Absalom Odhiambo, MCA Korogocho Ward. Sasa ile kitu nataka kuzungumzia leo ni mambo ambayo tumeona Rigathi Gachagua ameanza kusema mambo ya cousins. Mimi nataka niulize jamii ya Wakamba. Mumekuwa kwa kiangazi kwa miaka mingi na hawa macousins waje kuja kuwakwamua. Ukienda Central Kenya utapata mtu anafungua maji kwa tap kwa boma yake. Lakini ukienda huko sehemu ya Wakamba, ati you cannot believe. So mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, kama kuna mtu tribals, wewe ndio tribal number one. Juzi unaenda kwa Wakamba ukawaambia kura yenu ni kidogo, haiwezi tosha. Leo hii ati Wakamba ni macousins. Mimi nataka niambie jamii ya Wakamba, watu wamekuwa wakiwatumia kama chombo kuvuka daraja and then wanawawacha oeae. Hawa watu ambaye wa Central Kenya, kwani wanajua leo nyinyi ndio macousins? Mbona hawakujua kuanzia kitambo? Ukambani hakuna barabara, Central barabara iko. Ukambani hakuna maji, huko Central kuna maji. Ukambani kuko hayo haye, ilihali wale watu ambaye wanasema macousins kwao kuna stima, Ukambani hakuna stima. So watu aji wa watu wa Kamba region, msibebe ufala na msikuje mwanze kubembelezwa saa hizi ati mambo ya cousins. Hii mambo ya cousins hakuna. Na mimi nataka niambie Wakamba, kama Raila Odinga angekuwa rais, tungeweka mambo ya Ukambani sawa sawa. Ni venye Raila bado hajakuwa president. Wale watu ambao wamekuwa president wamekuwa wajali mambo ya Wakamba. So I want to tell Gachagua, wewe kwanza unachoma taifa, hujashikwa mpaka saa hizi, and I want to appeal to police. Mimi wakati niliongea kidogo nikisema nitaweka Gachagua chini ya kitanda, you arrest me even not once twice. Lakini Gachagua yeye anasema ati Kenya itachomeka. Mumeacha Gachagua bado anazurura. So I want to appeal to police. Siasa haijaanza, watu wameanza kuzunguka kwa magari, leo wanaomba kura ya 2027. Mungu ndiye anajua mambo ya 2027. Na mimi I want to appeal to police. Hao watu wapigwe tear gas. Wakienda kuweka mikutano, it's not time for politics. Sasa ni wakati wa kazi. Wakikuja na hizo mikutano, Mbuyo Malala kwanza, ati deputy party leader, piga tear gas kabisa. Piga tear gas kabisa. Hutaki kuona mambo ya siasa Kenya. And I want to appeal to President William Ruto. Nasikia unaenda Ukambani. Enda Ukambani usuluhishe mambo ya Wakamba, patia Wakamba maji, patia Wakamba barabara, patia Wakamba stima, ndio uweze kufaidika kwa serikali. Na mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, kuna mama alikuambia ufuate mienendo ya Raila. Utaweka Wakamba kwa opposition mpaka lini? Wakamba watakuwa opposition mpaka lini na wanahangaika? So I want to tell Gachagua, hiyo mambo yako ya ukazi, hiyo ni ushenzi na upuzi, na Wakamba msiingie kwa mambo ya ukazi. Mbona wako kujua kitambo nyinyi makazini wao? Ile yaani wametengeneza Central Kenya na huko kwenyu nyinyi mko kwa kiangazi. Shameless leaders. Nataka niwaulize hivi Wakamba, jamii ya Wakamba, mbona sasa unasema cousins? Mwai Kibaki alikuwa for 10 years, alijua nyinyi ni cousins. Uhuru Muigai wa Kenyatta akakuja akapiga 10 safi, walijua nyinyi ni cousins. Even Baba Uhuru mwenyewe Jomo Kenyatta alikuwa rais wa kwanza, alijua nyinyi ni cousins. Msiwekwe na porojo na siasa ya upuzi. Wacha serikali ikuje itengeneze Ukambani, tupeleke Ukambani mbele, because hao watu wanasema hao ati ni cousins, hamuyuko mbali nao. Ukiangalia Central Kenya na hapa kwenyu ni karibu. Mbona wanasema sasa nyinyi my cousins? Useless people, useless leaders.